الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Ramadhani mwaka 1442, kikao ilikuwa ni tunaendelea na silsila Qasasul Anbiya, ingawa kuna jambo muhimu la kielimu napendelea niliweke wazi. Kuna clip yaenezwa na mmoja katika makhurafi anayesema kuwa nafikiri kuna hizi takawim ambazo hutengenezwa kwa ajili ya imsak, wakati wa kujizuia kula na kunywa. Safari hii au hivi karibuni, wengi wao huweka ule wakati wa adhana, yani bimaana ule wakati ambao alfajiri hupambauka ukweli. Zamani ilikuwa wakiweka wakati, waweka wakati kabla ya kupambauka alfajiri kwa robo saa madakika 20. Kwa hiyo ukaona kwa mfano sasa hivi alfajiri yaingia saa 11 na dakika 10 mpaka na robo. Kwa wao huweka saa 11 baada dakika 10 ama kasorobo ndio watu waanze kufunga, wakati bado haijaingia alfajiri. Alhamdulillah, Ahlus Sunna ili jambo wamelizungumza na athari yake yaonekana, sababu nakumbuka miaka ya nyuma, ingelikuwa leo sasa hivi kumejaa makalenda ya kugawanyizwa. Siku hizi mwaona haijanyizwi tena, sababu watu hawayafuati tena. Wengi watu wamefahamu kuwa haya makalenda yamewekwa, lakini ule wakati una makosa. Lakini siku zote makhurafi huwa wapenda yale mambo ambayo watu washayafahamu kutaka kuyaregesha, na hili jambo wamelifanya pia Hadhramaut mwaka huu. Mkiwaacha masufi kuwa ndio wenye kuwapeleka nyinyi Waislamu, watawapotezeni. Pamoja na kuwa najua wao wasema wale, ukiambia watu wa sunna mawahabi wapoteza watu. Mimi nitaka kuwapa mfano wa leo nani anayepoteza watu, na nitawasha hapa clip, sikilizeni makini, sije mtu akasema namsingizia mtu. Alafu nitawasomea majawabu kwenye hadithi za Mtume sallam na maneno wanaoviona. Atakayesikia sauti ajua nani anayezungumza. Sina haja ya kumtaja nikaletewa barua ya wakili hapo. Kama wewe sauti yako basi ndio wewe unayekusudiwa. Zungumza.
Masala ya wakati wa imsak, wakati wa suhur, wakati gani mtu afaa kujizuia kula?
Naam. Mafundisho wakati wa imsak.
Naam, timetable karibu zote zetu ziko makosa. Timetable zetu karibu zote zinaandika wakati wa adhana. Wakati wa adhana sio wakati wa imsak. Wakati wa imsak ni kabla ya adhana kwa takdiri ya dakika 15 16, kabla ya kuadhiniwa kwa dakika ngapi? Kwa uchache dakika 16, sio mpaka kuadhiniwa wewe wala. Hiyo ni makosa. Imekuja katika sahihi ya Imam al-Bukhari, hadithi ya Sayyidina Anas radhiyallahu anhu
Kutatolewa hadithi hapa katika uchungu. Sasa sio mtu aseme kuwa hawa hawatoi hadithi, watoa hadithi. Kwa hiyo unaisema lakini si wasema qala Allah qala Rasul. Asikiza hadithi itatolewa na kweli hadithi katika sahiha.
kutoka kwa Zaid ibn Thabit katika kuzungumzia suhur, daku la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema kulikuwa na wakati gani kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kula daku na kuadhiniwa? Akasema kadri ya kusomwa aya 50.
Kati ya Mtume kula daku na kuadhiniwa swala ya alfajiri ni kadri ya nini? Kusoma aya 50. Ndio maulama wakakadiria kadri ya kusoma aya 50, wakasema robo saa mpaka dakika ngapi? 10, 16. Hii ndio sunna, hichi ndio kitendo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuwa makini, usije ukaharibiwa ibada yako. Usile mpaka sijue wakati wa adhana. Kabla ya adhana kwa dakika 16 uhakikishe ushazuia nini? Ushazuia kula. Naam, hii ndio kitendo cha Mtume na ndio sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipo hadithi iko kwa Imam Ahmad, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ikiwa mtu anakula.
Hii masala mengine tuzungumza. Almuhimu, huyu bwana amezungumza jambo ambalo wanaovyuoni waliita bid'a, albid'atu al-imsakiyya yetu, watu kujizuia na kula na kunywa kabla ya kupambauka alfajiri, bimaana kabla ya adhana. Ukisikia adhana, adhana haitakikani adhana ya pili kuadhiniwa mpaka alfajiri ipambauke ndio yaadhiniwa. Kwa hivyo akwambia kabla ya adhana kwa dakika 15 16. Allahu a'lam, mimi najua dakika 15 16 waweza kusoma takriban juzuu kasrobo ama nusu juzuu, waweza kusoma kwa dakika 15 kama wewe wasoma Qur'an kila siku wajua hilo. Dakika 20 wasoma juzuu moja, kila dakika 20 wasoma juzuu moja. Tayib, ametaja hadithi ya Imam al-Bukhari kutoka kwa sahaba Anas, apokea kwa Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu. Mimi nitaisoma hiyo hadithi, kisha je, ufahamu wa hadithi hii ni hivi alivyoeleza huyu ili kuwatia watu katika bid'a? Zaid ibn Thabit asema tasaharna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam thumma qama ila as-salati, tulikula daku pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimaliza tukula daku tukasimama kwa ajili ya swala. Qultu, Anas akamwambia, kam kana baina al-adhani was-sahur? Qala qadru 50 aya. Akamuuliza ulikuwa wakati baina ya Mtume sallama kula daku na baina ya adhana ni kipindi cha kiasi gani? Akasema qadr 50 aya, ni kiasi cha kusoma aya 50. Ikiwa waelewa vizuri lugha ya Kiarabu, kwa mfano, kabla sijasoma maelezo ya wanaovyuoni, mtu akikuuliza jana ulivyokula daku, baina ya wewe kula daku na adhana kulikuwa na kipindi gani? Bwana, mimi ilikuwa kama nusu saa hivi. Nikisema nusu saa itamaanisha kuwa ile nusu saa ndio ule wakati ambao atakana watu wajizuie kula na kunywa. Anas ameuliza baina ya Mtume sallam kula daku na adhana ni muda gani? Hakuuliza swali la imsak, hajaulizia imsak. Sasa faida inayopatikana hapa ni kuonyesha Mtume sallam alikuwa akichelewa kula daku. Haimaanishi kuwa ule wakati ndio wa mwisho kula daku. Sio, muelewa nazungumza nini? Fahamu? Ukisema kwa mfano mimi nimekula daku jana saa 10 usiku, ndio wakati wa imsaka. Hiyo waeleza wakati wako wewe uliokula daku. Na hapa pia ni hivyo hivyo, kuwaeleza ule wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikula daku ni kadri ya aya 50 baina ya yeye kula daku na adhana ya alfajiri, bimaana alikuwa akichelewesha sana kula daku. Wala hii ikizungumzwa haimaanishi kuwa mtu angoje hivi adhana iko karibu anze kula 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 mpaka ifike karibu na adhana ndio asimame. Masala ya wakati gani watu wajizuia kula na kunywa ni kitu kingine, na suali lililoulizwa hapa katika hadithi ni vitu viwili tofauti. Hadha alhadith يدل على أن وقت سحور النبي عليه الصلاة والسلام كان قبل الأذان بهذا الوقت. Hii hadithi ni dalili ya kuwa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa amekula daku siku hiyo ilikuwa kabla adhana kwa ule wakati uliotajwa. Walaysa fihi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bada as-siyama wa amsaka 'an at-ta'ami wash-sharabi qabla al-fajr bihadha al-waqt. Wala hapa katika hadithi hii wasema wanaovyuoni, sio kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kufunga, alimaliza kula. Bimaana hajasema hapa kuwa basi katika hii kipindi cha aya 50 hapa hairuhusiwi kula na kunywa, hajasema hivyo. Kwa kuna farq baina ya ule ufahamu aliueleza na ufahamu sahihi wa hii hadithi. Kwa Mtume sallallahu hajasema kuwa kabla ya alfajiri wewe anza kujizuia kula na kunywa. Hili jambo nafikiri liko wazi. Na mfano nimewapigia, kama mtu akuulize umekula saa ngapi wewe daku, ukamwambia saa fulani, haimaanishi ndio wakati wa kujizuia wewe kula na kunywa. Lakini una kipindi kuanzia ghurub shams ila tulu' al-fajr, yote hii ni wakati una ruhusa ya kula na kunywa. Tayib, ikiwa ni kweli madai yanayodai, na mimi nitakuwa kidogo nazungumza kwa kifupi. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa ruhusa katika kitabu chake ya kula na kunywa mpaka tuwe na yaqini ya kuwa alfajiri imepambauka, kwa ushahidi wa aya wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Ikiwa ufahamu ni kama alivyofahamu huyu bwana, itagongana moja kwa moja na hii aya. Sababu hii aya Allah subhanahu wa ta'ala sema wakulu washrabu, kuleni kunyweni, bimaana tumeruhusiwa vile ambavyo hatufai kuvifanya katika mchana wa Ramadhani ambavyo ni mubah katika kipindi cha usiku, kuleni kunyweni hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayt alaswad min alfajr, na maana yake ni mpaka kutakapopambauka alfajiri ya ukweli. Itakapopambauka alfajiri ya ukweli, thumma atimmu siyama ila al-layl. Naogopa isije wakaja wakatuambia pia thumma atimmu siyama ila al-layl mpaka usiku, jua likitua jua bado kwa ng'ara, hakuja kuwa usiku kama walivyosema Mashia, maana hawafuturu mpaka waone nyota. Hii aya iko wazi nafikiri, labda pengine kuna hadithi iko wazi zaidi. Al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim wapokea kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha anna Bilalan kana yuadhinu bilailin, Bilal alikuwa akiadhini ule muadhini wa kwanza, bado ni usiku. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akasema kulu washrabu, msikie ruhusa, kulu washrabu, lakini chungeni kabla ya adhana kwa robo saa. Kulu washrabu hatta yuadhina ibnu ummi Maktum. Hadithi nafikiri kwa wazi zaidi. Kuleni kunyweni mpaka atakapoadhini. Msikia, hakusema chungeni kabla ya hapo, zuieni kwa robo saa ama aya 50, la, anasema mpaka atakapoadhini nani? Ibn Ummi Maktum. Fa innahu la yuadhinu hatta yatlu'a al-fajr. Wazi, haadhini huyu bwana mpaka alfajiri ipambauke. Mkisikia adhana yake ndio wacheni kula na kunywa. Si hadithi mtaja adhana wazi, iko wazi kabisa. Makhurafi wakiwatawala nyinyi katika mambo ya elimu watawapoteza, tuwaambia kila siku, hamsikii. Sasa huu ni mfano mmoja tu. Usije katika ibada ndio utashangaa bid'a katika, yani hawakuacha hawa jambo la dini isipokuwa watakuliharibu. Jambo lolote la dini wao lazima niko na mimi, basi simfuate maneno wanaovioni wasemaje. Niliposoma ile aya kuna maneno mazuri ya al-Allama Abu Bakar al-Jassas rahimahullah ta'ala katika Ahkam al-Quran, alipoieleza hii aya wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl, asema faabaha al-jimaa wal-akla wash-shurba fi layali as-sawm min awwaliha ila tulu'i al-fajr. Allah subhanahu wa ta'ala akahalalisha, fanya ni mubah jambo la tendo la ndoa, kula, kunwa katika usiku wa kila usiku wa Ramadhani, kuanzia mwanzo wa usiku mpaka kupambauka kwa alfajiri. Thumma amara biitmami siyami ila al-layli, kisha akaamrisha kutimiza somo mpaka wakati wa usiku, na usiku waingia kwa kutua kwa jua, kwa maneno ya Mtume sallam, idha aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shams faqad aftara as-sa'im. Kwa usiku ukianza kuingia upande huu wa mashariki ambapo ndio kuchomoza jua, ikawa mchana watuondokea katika upande wa pili ambao ni upande wa magharibi, jua likatua, basi yule mwenye kufunga tayari ashafungua. Kuna maneno mazuri ya Imam an-Nawawi rahimahullah katika al-Majmu' asema, ittafaqa ashabuna wa ghayruhum min al-ulama ala anna as-sahura sunna, wameafikiana wenzetu katika madhhab Shafi'iyya na wengineo katika wanaovyuoni kuwa daku ni sunna, si wajibu, ni sunna. Wa anna ta'khirahu afdalu, na kuwa kulichelewesha lile daku ni bora zaidi. Hili lina dalili hadithi sahiha. Akataja zile faida zinazopatikana katika kuchelewesha kula daku, lianna fiha i'ana ala as-sawm wa lianna fiha mukhalafatan lilkuffar. Kisha akasema walianna mahalla as-sawmi huwa an-nahar fala ma'na li ta'khir al-fitr walimtina'i min as-sahur fi akhir al-layl. Hakuna maana ya mtu kuchelewesha kufuturu na kujizuia kula daku katika mwisho wa usiku wakati alfajiri haijafanya nini, haijapambauka. Kwa hiyo hili msilione ni suala ambalo wanaoviona wamezungumza la kifiqi, la, hili suala ni bid'a katika dini. Kule kuzua kuwa kuna wakati ambapo mtu yajizuia kula na kunywa. Hivi niwaulize, huyu alivyozungumza kuwa robo saa kabla ya adhana watu wajizuie kula na kunywa, je, ni sawa kwa mtu kuswali wakati ule? Ikiwa mtu ataamua swali alfajiri wakati ule ni sawa? Atasema la, wakati wa alfajiri haujaingia. Sasa ikiwa wakati wa alfajiri haujaingia, vipi wamzuia mtu kula na kunywa? Si sawa, kwa sababu ibada ya swala na ibada ya somo zaenda pamoja katika wakati huu. Bimaana ikifika wakati ambao ni sawa kuswali salatul fajri, basi ndiyo ule ule wakati ambao ni wajibu kujizuia kula na kunywa. Hakuna tofauti katika hilo. Kwa hiyo ikifika wakati wa alfajiri ya ukweli, sasa hivi imeingia, kuanzia hapo ni halali mtu kuswali, waweza kuswali. Ukiswali swala yako yasihi. Lakini ukiswali alfajiri kabla ya kuingia alfajiri, utakuwa umeiweka wakati ambao si wake, ile swala haitakubaliwa. Kadhalika saum. Saum yaanza kuanzia mwanzo wa wakati wa alfajiri, thumma au wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad min alfajri. Sijui liko wazi. Natarajia pia wenye kuchengeza makalenda watayaelewa tunawazungumza, wataelewa inshallah. Lakini alhamdulillah siku hizi watu hawatengezi. Mimi sijaona. Nakumbuka tukipata tabu misikitini, kalenda mrundu. Sasa yabidi utafutie akina mama maskini wa kuuza bajia na viazi, uwapelekee wafunge nazo viazi, sababu hazina kazi. Zina kazi gani sasa? Dini yetu sahali bwana, haihitaji makalenda wala haihitaji chochote. Haihitaji chochote. Ukiangalia tu na macho waona. Hata mwezi pia waangalia na macho, umeonekana, funga ukaonekana, basi. Sahali kabisa dini yetu. Sio pima wakati bwana, jamaa kupimia wakati. Robo saa kabla alfajiri jizuie na kula na kunywa. Umekaa wewe waangalia tu. Pengine kweli daku lako lile pale, unchelewa tu kidogo kuanza kupiga mahesabu, kwani adhana ni saa ngapi?
Akwambia adhana saa 11 na dakika 10 mfano, na sasa saa 11 baada dakika 5. Kwa hivyo hizi ni dakika 15. Basi kusha haifai kula. Iweke takula futari, ule kilalo futari ya nini? Kula bwana. Kula mpaka itakapoingia wakati alfajiri, wacha. Ikiingia alfajiri usile, wacha. Lakini msizuie watu kula na kunywa katika wakati ambao si sawa. Mwaharamishia watu kitu ambacho si haramu. Makosa makubwa sana. Na hapa sikutaja maneno wanaovioni kwa sababu ni kwa haraka. Na hii clip naiona leo imeenea mpaka watu waituma, vipi hiyo sawa hiyo? Sawa, si sawa. Ni sawa, si sawa. Sasa najua kuna mtu kesho atatoa bango kubwa nitukane. Kesho nitatolewa bango kubwa nitukane. Mimi sijatukana mtu, nasema tukielimu ile suala makosa. Lakini naliongoja bango kesho kubwa, alafu lina picha ya markaz. Lakini nitawaambieni kitu kimoja, hilo bango nalichora tufanyie advertisement wewe. Manake mara waja tu watu tunaona huyu jamaa yutukanwa nani huyu? Mimi hapa niko hapa hapa tu, hakuna video, hakuna lolote. Sisi tuzungumza kwenye audio tu peke yake. Warabbak yaj'al fihi albaraka. Sallallahu yarzuqna wa iyyakum al-ikhlas fil qawl wal amal. Almuhim, hiyo ndio haki katika kauli hii au katika suala hili, kwa msiviringwe na watu wasiofahamu. Dakika 15, dakika 20 na nini, hebu achana nayo mambo. Kisha mtakuja kujitia maradhi ya wasiwasi. Kula alfajiri imeingia, wacha kula basi kisha. Kabla alfajiri dakika 20 lazima ujizuie. Na hii nawaambia pia si hapa Kenya tu hawa waleta matata matata yao kama haya. Mmetumia pia moja kalenda Hadramaut. Wameitengeza wale makhurafi wakubwa kina Bahafidh kule. Eti wao pia wanatengeza kalenda yao kule. Tena kule imewekwa wazi. Imsak ni hivi, kisha baada ya 20 hivi sijui dakika ngapi, kisha hapa ndio alfajiri. Sasa huu wakati wakaharamishia watu kula na kunywa kwa dalili gani? Dalili utatajiwa hadithi kama hivi. Sasa wewe usiyejua ona kweli, lakini qadra 50 aya, lakini ndio maana yake hiyo hadithi. Alafu mmeona ameegemeza maana ya hadithi kwa mwanachuoni gani? Nani anasema maana yale aliyozungumza? Wala hutoambiwa. Mtu achukue dalili asifahamu vile inavyotakana ifahamike. Na ndio maana twaminyana hapa, tusema lazima fahamu salaf. Hapa ndio utavunja mgongo wa kila mubtadi'a katika fahamu ya nusus za Qur'an na Sunna kwa fahamu ya salafu salih. Sababu hawa jamaa wataka kutoa dalili wafahamu wao wanavyotaka, si vile Uislamu unavyotaka kufahamika kama walivyofahamu wale wema waliotangulia. Ndio maana ikawapeleka katika kuingia kwenye balaa kama hizi.